Hello, hello, hello. Welcome again. Welcome back. Yeah, it's another day, another video. Karibuni sana. Siku tatu zilizopita nyuma nilifundisha video moja ambayo niliipa jina la How to make a huge profit, super profit, big profit. How to make huge. Niliandika hivi, how to make a huge profit with ilikuwa ni with up and down coins and tokens. Ni video ya juu ambayo unaiona ambayo imeandikwa 3 days back, ilikuwa ni siku 3 nyuma. Hii video nilikuwa naelezea juu ya kuweza kutengeneza profit. Hii video juu yenye dakika 16.47 ya. Hii video ilikuwa inaelezea trading kwenye coin zinazojulikana kwa jina la up and down token kutoka kwenye Binance Exchange, lakini iko kwenye exchange zingine zingine pia. Hizi ni coin za aina gani? Hizi ni zile coin ambazo market ikiwa inapanda zenyewe zinakuwa zinapanda more, zinapanda 3 times more. Market ikiwa inashuka zenyewe zinakuwa zinashuka 3 times more. Ndicho ambacho kinakuwa kinafanyika kwenye hizi coins. Kama unavyo sasa, kwa akili haraka haraka ni kama unavyoweza kuona hapa market, of course, hapa kwenye market cap market ilikuwa imedrop sana. So kama market imeweza kudrop hivi, tunachoweza kukitambua ni kwamba hizi coin zitakuwa zimedrop 3 times more. Ukiona market imepanda, hizi coin zinakuwa zinapanda 3 times more. Ndicho ambacho kinakuwa kinaweza kufanyika. Kama unavyoweza kuona hapa, market imeporomoka sana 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 sana. BNB ilikuwa iko dola 340 na 50, lakini hizi iko dola 213, ilifika hadi dola 180. BTC ilifika dola 44,000 45 kama unavyoweza kuona. Yeah, dakika kadhaa nyuma. Lakini hii yote inatokana na hii yote inapokuwa inaweza ku happen, kinachoweza kutokea zile coins zinakuwa zinashuka 3 times more, na market inapokuwa inapanda zile coins zinakuwa zinapanda 3 times more. Na kama unavyoweza kuona hapa market iko ina breed, market iko na red candle, market ipo ina drop. Sasa the way market is dropping, the way zile coins zinakuwa zina drop 3 times more. Kwa hiyo kama market imeshuka kwa 25%, ile yenyewe itaenda kushuka kwa almost 70, 75%. Hivyo ikishuka kwa 100%, zile zitaweza kushuka kwa 300%. Yeah. Hii ni Binance Exchange na nilielezea siku kadhaa nyuma kupitia Binance Exchange, lakini hizo siku nilikuwa nimedeal na coin mbili. Coin ya kwanza inajulikana kwa jina la XP, XP, SXP down, lakini coin ya pili inajulikana kwa jina la BNB down. Okay. Kwa nini niliamua kudeal na coin za BNB down pamoja na SXP down? Ni kwa sababu by that kwanza nilifanya analysis, lakini by that time market ilikuwa imepanda sana. Twende tuanze kumuona BNB wa kawaida. Nikimsearch BNB hapa nitagundua kitu kimoja. By the time BNB alikuwa ni huyu hapa. BNB ile siku natoa ile tutorial, BNB alikuwa amepanda, alikuwa yuko kwenye hii peak kama unavyoweza kuona. Ile siku natoa tutorial BNB alikuwa anacheza hapa kwenye dola 300, dola 200 na ngapi. Nikisogeza hapa siku tatu nyuma ni around kitu kama hapa BNB ilikuwa iko huko juu, lakini this time tunavyoongea BNB kwa siku ya leo, of course BNB kwa siku ya leo imeweza kufika mpaka dola 186. Kwa hiyo the way market ilivyokuwa ina drop kutoka kwenye dola 300 hadi kufika dola 186, ndivyo the way zile coin za up zilikuwa zina drop 3 times more. Kwa hiyo mimi nilivyoona market iko juu nikajua kabisa kwamba, na of course nilifundisha kwenye ile video, na kama hujaona ile video before hujaendelea kuangalia hii video, nenda kaanze na ile video, nenda kwenye YouTube channel yangu ni hii hapa ya juu kabisa, ambayo nimeipa jina la how to make huge money with up and down coins or tokens. Unaweza kuona hapa juu ambayo iko na 3 days back. Kwa hiyo ukiangalia hii video utaweza kulink na hiki ambacho naenda kukielezea kwa siku ya leo. Kwa hiyo BNB ilikuwa imepanda sana kufika dola 300 na, lakini after that mimi nilichofanya nilinunua ile BNB down nikiwa na expect market BNB itakavyoshuka, market itakaposhake, BNB itakavyo drop, mimi nile profit 3 times more. Hii hapa iko na advantage Haina mambo ya liquidation tofauti na future market. Kwa hiyo ups and down token ni coin ambazo unaweza kusell, kwamba wewe ukiona market itasell unanunua coin ambayo ni ya down. Sasa unakuwa na advantage hata kama market ikipanda au liquidated, tofauti na kutrade kwenye future market. Na nilisema future trading video is coming soon and it will come soon, na video itakuja. Yeah. So kinachoweza kutokea ni kwamba kwa siku ya leo sasa, today market kweli imeweza kudrop, market imeweza kudrop kama unavyoweza kuona ilikuwa dola 300, sasa hizi inacheza kwenye dola 100 na 100, 186 kwa siku ya leo. This time iko around kwenye 200. Yeah, this is. Na pia tukienda kwenye overall market ya spot trading ya pair ya USDT tutaweza kuona coin zote ambazo zimepanda ni coin za down. Wakati na ukienda kwenye coin ambazo zimeshuka mo utagundua coin za up zimeshuka. Kwa hiyo kama unataka kuingia market, this is the best time kwenda kununua sasa coin za up. This is the best time kwenda kununua coin za up kwa sababu market itakapoanza kunyanyuka hizi coin zitapanda 3 times more. Kwa sababu this time zimeshuka. This time market iliposhuka hizi coin zimeshuka na zile coin za down ndo zinapanda. Market itakapopanda hizi coin za up zitapanda. Kwa mfano haraka haraka hii BNB up imeweza kushuka almost kwa asilimia kama 38, lakini hii coin BNB ilivyopanda ishafikaga mpaka dola 799, almost dola 800 kama unavyoweza kuona hapa juu mwanzoni kabisa hapa. Hii market, hii coin ilisha kufika huku. Hii coin ilisha kufika huko juu kabisa. Sasa unaweza kuvuta picha, what if market ikija ikigeuka tena ikaja kuwa na uptrend? Na in long term cryptocurrency is keep on growing, lakini in long term pia ndani yake cryptocurrency ina fluctuate, inashuka. Kwa hiyo this is how we can play with opportunities. Yeah. So nataka sasa tuende kwenye mahesabu kamili ya zile coin zangu sasa, kwamba how did I made a huge profit, nimetengenezaje profit kutoka kwenye zile coin? Okay. Coin zote, cha kwanza jambo la kukumbuka, coin zote nilinunua za dola 200 200. Kwenye ile video kila kitu nimeelezea. Nilinunua hii SXP ya dola 200, nikanunua BNB down ya dola 200. Sasa BNB down, kama umeangalia ile video ya nyuma, nilipata coin 54,200. Kaangalie video. Nilipata hizi coin za BNB down 54,200 kwa kutumia dola 200. Sasa nataka sasa niende, of course nishauza market ilipokuwa juu, lakini nataka nionyeshe nimetengeneza profit ya kiasi gani, na wewe ungejua ni nani ungetengeneza profit ya kiasi gani. Okay? Naenda kwenye kusell. Naenda kwenye kusell. Hii ni BNB down, naenda kwenye sehemu na click kama nataka kusell. Nikifika hapa kwenye kusell, price ya leo, the upper price, ngoja nirudi kwanza hapa. Kama unavyoweza kuona BNB down, sorry, BNB down ni hapa, na click BNB down. What's happening? Okay. Na click BNB down ambayo ni hapa. Once niki click BNB down, okay, BNB down. Yeah, BNB down ni hapa. Sasa nikienda kwenye chart ya BNB down, nikienda kwenye chart history ya BNB down, the higher price ya leo iliweza kufika dola 0.0056. Ilifika dola 0.0056 hapa kwenye peak kabisa ambapo unaweza kupaona hapa 0.005655. Okay, sasa nataka nikauze. Nilipata coin 54,000, 54,200 ile siku. Nilipata coin 50,000 kwenye amount ya coin hapa, naziandika zile namba kwa sababu nisha sell 54,200. Nilisell mapema sana nilivyoona profit 54,200 coin ambazo nilizipata ile siku. Alafu muda huu tunapoongea, I mean leo kama tulivyoweza kuona iliweza kufika dola 0.0056. Okay, utakuja kugundua kabisa kwamba kitendo cha BNB kupanda hadi kufika hii level, mimi nimeweza kutengeneza dola 303. Kwa hiyo nikitoa mtaji wangu wa dola 200 nina profit ya dola 103. Dola 103 ni kama 240,000 hivi kwa TZ. It's huge money, it's big money, it's big money. Na ndani ya siku 3 safe, ndani ya siku 3 ulikuwa kwenye safe zone and you made this dola 303. Kama tulivyoweza kuona kwenye chart, coin 54,200 hizi hapa, price yetu ni hii hapa, hii ni price, hizi ni idadi ya coin ambazo ni 54,200 nilizipata. Kwa video nyuma inaeleza kila kitu, everything there open. Nimeweza kupata dola 303, profit yangu dola 103.
Okay, tukienda kwenye chart history, kila kitu hapa kinaonekana. Everything is there. Tusije tukajua kwamba Jimmy anaunda, hapana. Ni hapa ilipanda hadi kufika dola 0.0056. Ina fluctuate by the way, that's why saizi imeweza kushake, yani ina shake. Hii movement ya kushake up and down ndio ambayo sisi tunahitaji. Na watu ambao tuna trade future tunajua nini kinatokea saizi. Wanaotengeneza profit wanatajirika leo, na ambao wameenda against market ni mwendo wa liquidation message. Yeah, this is okay. Naenda sasa kwenye ile coin ya hapa kwenye BNB nimeweza kupata dola 103, tunaiandika pembeni. Naenda sasa kwenye ile coin nyingine ambayo ni SXP. Imepandaje kwa siku ya leo? Na yenyewe pia nilinunua coin za dola 200 ambapo tunaweza kuiona kabisa SXP ni hii hapa. Naifungua SXP na inafunguka kama ifuatavyo. Hii ni SXP. Okay, imefunguka. Tukienda kwenye chart yake tuweze kuona, tukaone kwanza ilifika bei gani. Boom. Hii coin ilifanikiwa kufika dola 0, ilifanikiwa kufika 44 kama unavyoweza kuona hapa juu. Ilifanikiwa kufika 44 according to this candle 44.4, si tuandike tu 44, okay. Sasa hapa ikumbuke nilipata coin milioni 11 laki moja na kumi kwa sababu hii coin iko bei chini sana. Nilipata coin milioni 11 laki moja kitu kama na laki moja na kumi na moja na zaidi huko, lakini tu tuiandike milioni 11 laki moja na kumi na moja, okay. Ndizo coin ambazo nilizipata kwa dola 200 zangu. Sasa nikienda kuuza leo kwa bei iliyofika 44. Kwanza kabisa naandika price, of course niliuza kwenye ile bei. Hapa ilikuwa ni 44 kama unavyoweza kuona. Sasa hizi imedrop 44. Amount ya coin zilikuwa ni milioni 11 laki moja na kumi na moja. Okay. Kama unavyoweza kuona nimetengeneza dola 448. Kwa profit yangu hapa ni dola 288 kwa sababu huko nako pia niliingia na capital ya dola 200 kama mnakumbuka ile siku. Kila kitu kule kinajieleza, hata namba hizi coin sijakosea. Tena sana sana kuna coin hapa sijaziandika vile vichache vichache kwa sababu sijamaki ile namba yote moja kwa moja, lakini ni coin milioni 11 zilikuwa moja moja nyingi nyingi sana, ilikuwa kama milioni 11 laki moja na kumi na moja mia moja kumi na moja. So mimi nimeandika tu milioni 11 laki moja na mia, milioni 11 laki moja na elfu kumi na moja ndio ambayo nimeandika hapa. Kama unavyoweza kuona nimefanikiwa kupata dola 488. Kwa the profit here is now, the profit here is dola 288 kutokea kwenye ile capital yetu ya dola 200 ambayo niliingia market. So twende tukacheki kabisa. Okay, tukienda kwenye converter ninakuwa na vidola vingapi hapa? Okay, let's check. Ninakuwa na T shillings ngapi hapa? Ni dola 288 kujumlisha dola 103. Tufanye dola 388. Tufanye dola 390 of course, yeah. Dola 390 ndo profit yangu. Kwa mtaji wa dola 400 nimetengeneza dola 390 ndani ya siku tatu. The profit here is ni shilingi 900,000 za Kitanzania. This is how we do. This is how we do. This is how we do. This is how we push the thing. Yeah. And this is crypto world. This is crypto world, yeah. So hii ni trick ambayo niliweza kuifundisha last week juu ya how we can make money with up and down token. Kwanza kabisa nilianza kwa kuzielezea nature hizi coin ni coin za aina gani na zinafanyaje kazi na zina impact gani. Na kama unavyoweza kuona hizi coin ndio coin ambazo zina lead the market this time. This coin now is leading the market, yeah. Akina SXP down zimepanda sana, wakina BNB down zimepanda, lakini sasa BNB down inavyopanda sana, hizi coin za down zinavyopanda ina maana za up zinashuka. Kwa hiyo if you are looking for opportunities, market inapokuwa imedrop sana, go buy up token. Kwa sababu market, usiende kununua ile coin yenyewe, kanunue up token, kwa sababu ile coin itakapopanda 10% in up and down you make 3 times more, bro. Hivyo kwa hiyo unapata faida mara tatu. Ndo kama unavyoweza kuona hii EOS up imeshuka kwa 71%. Ukienda kuinunua utakuja kunitafuta, kwa sababu tukienda kuiclick hii hapa EOS up kwa haraka haraka, tukienda kwenye chart yake, kipindi market iko na uptrend imepanda vile ambavyo ilipanda watu wakawa wanashangilia, ilifika dola 6. Sasa imagine kutoka dola 6 sasa hizi iko dola 1. Hii dola 6 sio siku nyingi. Hii dola 6 tunaongelea, hii ilikuwa ni tarehe 22, ilikuwa ni tarehe 22 by the way. Leo tunapoongea kwa siku ya leo ni tarehe, kwa siku ya leo ni tarehe 23. Ina maana kwa siku ya jana ilipanda hadi kufika dola 6, leo iko dola 1. So ukiweka pesa yako hapa ikifika dola 3, bro, you made huge profit 3 times more. Yeah, that is. Kwa hiyo Kwa hiyo this is how we make money in ups and down token. Nimesema kitu kimoja before hujaangalia hii video, angalia video iliyopita. Hizi namba ambazo nimetaja hapa zote ziko kwenye video iliyopita. BNB nilipata coin 54,200, ile SXP nilipata coin zangu around kwenye milioni 11 laki moja na 11 na moja moja zikazidi huko mbele. Yeah, so this is and today we got the profit ndani ya siku 3, na kuna muda market ilikuwa inazidi kupanda, kama mimi nilipata loss mpaka ya kwenye kila coin nilipata loss kama dola 60 60, lakini nikasema this is a life. Tena nikasema watu ambao wanaingia this time ndo wanaenda ku make huge profit. Hata kwenye group yangu ya WhatsApp, kwenye group yetu la WhatsApp watu wanashangilia kwa siku ya leo. There we go, this is how we do it, this is how we push the thing. Future video market is coming again. Jimmyjah. Don't forget to subscribe, share and like. Comment tu kama una swali unaweza ukauliza. Yeah.